Fajaa ila Idris arba marat, akaleta risala kwa Nabii Idris. Nabii Idris awalu ma khatta bilqalam, ndo wa mwanzo katika hii dunia kuandika na kalamu, na zama zake alikuwa akizungumza takriban lugha 70. Allah asema wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Amepelekwa sehemu ya heshima, na alompeleka alikuwa na urafiki na malaika. Isitoshe malaika kama yule bado Jibril akaja kumtembelea arba marat, heshima kubwa. Fajaa ila Nuhu 50 mara, akaja kwa Nabii Allahi Nuh alayhi wa ala nabiyina salatu wasallam mara 50. Kwa sababu Nabii Nuhu mambo yake makubwa. Kwanza anaitwa Adamu Thani. Nabii Nuhu pia huitwa Adamu Thani, Adamu namba 2, Nabii Allahi Nuhu, kwa sababu zama zake watu walipoingia katika jahazi 83, 84, waliobakia wote walikufa katika mgongo wa ardhi, na wale waliobakia mle ndani Mwenyezi Mungu wote aliwafanyia matasa wote, hakuna hata mmoja alipata uzazi isipokuwa watoto wake watatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Jabir bin Abdullah au Abu Dharr anasema alikuwa Ham, alikuwa Sam, Ham wa Yafith. Na Mtume akasema kana Sam Abul Arab al-Ariba wal Arab al-Musta'riba, wa kana Ham Abul Habasha, wa kana Yafith Abu Rum. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Sam, alikuwa na sura na weupe weupe, akatuzaa Waarabu wote. Wa kana Ham Abul Habasha, lakini akamleta mtoto wake akazaa watu wa Ethiopia, sisi weusi wote, baba yetu ni mzee Ham. Wa kana Yafith Abu Rum, na mtoto wake mwingine anaitwa Yafith akaleta wazungu. Lakini baadhi anasema watoto wale ndio walielekea ile matlaa shamsi au maghariba shamsi, elezwa katika sura Al-Kahfi. Na watoto wale wakawa na miujiza mikubwa, wakubwa mno, na wanaishi muda mrefu, hafi mpaka aone mjukuu wake wa 1000. Na viumbe hao ndio wale Yajuja wa Majuja, Yajuja wa Majuja. Taban Sayyidina Nuh, watu walipoingia kwenye jahazi lile, ilikuwa lugha yao ni moja, lugha ya Kiarabu alokuja nayo Nabii Adam kutoka peponi. Lakini waliposhuka kwenye jahazi zikazalika lugha tele, akawa tarjama mkubwa, translator mkubwa Nabii Allah Nuh. Na Nuhu ni baba wa mitume. Yuko Sayyidina Hud ibn Ira ibn Sam ibn Hud ibn Nuh. Yuko Sayyidina Saleh ibn Masih ibn Abdullah Arfakhshad ibn Ira ibn Sam ibn Nuh. Huyu lazima ampate mara nyingi kwa ajili ya irshadati. Akaja kwake akampata mara 50. Kisha baada ya hapo wajaa ila Ibrahim, akaja kwa Nabii Allah Ibrahim mara 42. Ibrahim ni jaddu al-anbiya, alimuona Jibril mara 42. Kisha akaja kwa Nabii Allah Musa, alikuja mara 400. Fajaa ila Isa alayhi salam, akamletea Nabii Isa ruhullah wahyi 10 marat, mara 10. Sasa naambie kwa utukufu wa Mtume Muhammad, kwake amekuja mara 100, mara 400, mara 50. La ilaha illallah. Alifanya nyumbani kwa Mtume kama nyumbani kwake Jibril. Alikuja mara 24,000 kwa Mtume Muhammad, mara 24,000. Anakuja anarudi, anakuja anarudi. Alikuja kwa ishu gani? Faman Muhammad alikuja kumletea kitu kizito, kimesomwa na